Na hii ndio historia yangu.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media katika kipindi chako kipya kabisa, kipindi cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kitakupa historia ya wanamuziki mbalimbali wa muziki mtakatifu, hasa wale wa Kanisa Katoliki. Na upo nami leo katika kipindi hiki hosti wako yule yule Ibrahim Gores. Na leo katika kipindi chetu tupo na kijana fulani machachari kidogo. Karibu sana bana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Watazamaji wangependa kujua leo tupo na nani katika kipindi hiki.
Nashukuru Ibra. Ninaitwa ZACHARIA GERALD, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, nikiwa nimezaliwa wilaya ya Moshi, lakini nilikulia wilaya ya Rombo maisha yangu yote, na nilisoma primary katika shule kadhaa nyingi kidogo.
Okay.
Nilisoma primary kwanza chekechea katika mission ya Mtakatifu Katarina wa Siena Mkurombo parokiani, na baadaye nikajiunga primary darasa la kwanza hadi la tatu shule ya Kifufu, na baadaye nikahamia Singida ambapo nilisoma hadi darasa la tano kwenye shule ya Kititimo, manispaa ya Singida, na baadaye nikarudi Marangu, nikuwa mzee, nikasoma kidogo darasa la tano na la sita katika shule ya Makomu.
Okay.
Baadaye nikarejea tena Rombo ambapo nilimalizia elimu yangu ya msingi shule ya Maureni, na baadaye nikajiunga na shule ya sekondari ya Horombo, kidato cha kwanza hadi cha pili, cha tatu na cha nne nikamalizia tena shule ya Mkuu Sekondari, ambapo mwaka 2003 sasa nilivyohitimu kidato cha nne nilihamia Dar es Salaam, ambapo niliendelea na masomo yangu ya sekondari kidato cha tano na sita kwenye shule ya Cambridge High School Mikocheni, na baadaye namshukuru Mungu nikafanikiwa kufaulu na kujiunga katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo nilihitimu mwaka 2009, na mwaka huo huo nikawa basi nimeondoka, nikaendelea na masomo ya degree ya pili masters katika chuo kikuu cha Cardiff Metropolitan ambapo nilianzia London actually, London School of Commerce, nikafanya diploma na baadaye postgraduate diploma, na baadaye nikafanya masters kwenye chuo hicho hicho, lakini nikiwa pia ninashiriki na chuo kikuu kishiriki cha Cardiff Metropolitan University tukiwa campus ya London. Na baadaye basi niliendelea na kazi na masomo, kazi na masomo ughaibuni kidogo, na baadaye nikaacha kazi mwaka 2012 baada ya kuhitimu masters, nikawa najishughulisha na biashara binafsi kutoka Uingereza na Tanzania, lakini ofisi ikiwa iko based London. Na hata sasa naongea na wewe bado biashara zangu kubwa ninazozifanya ni zile. Kwa hiyo ofisi iko kule, lakini maisha yangu yako hapa. Ingawa nilirejea nchini ambapo nilifunga ndoa mwaka 2016, na maisha yangu tangu nimeanza familia, maisha yangu muda mwingi sana umekuwa ni Tanzania. Ingawa bado shughuli zangu bado ni biashara, na biashara zangu ni kati ya Uingereza na hapa.
Okay.
Kwa hiyo huwa ninahusika tu na biashara yoyote ambaye anafanya kuhitaji vifaa vya kutoka Uingereza kuja huku, ingawa shughuli yangu kubwa sana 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 huwa ninauza na kusambaza vinanda tunavyovitumia kwenye kanisa Katoliki na vifaa vingine vya muziki.
Okay. Safi sana.
Nashukuru sana.
Labda umetupa kidogo historia hiyo kuhusu masomo, lakini kuna kitu cha msingi sana hujatuambia. Ulikuwa unasomea nini au ulibobea katika upande gani hasa?
Namshukuru. Tuanzie hasa kwenye upande wa chuo kikuu. Mule ndo tunakuwa na specialization, tunakuwa na kujikita kwenye masomo fulani. Kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam nilisoma masomo ya sanaa nikiwa nimebobea kwenye masomo ya historia. Lakini sasa unajua kwa kile chuo Huwa unatakiwa historia ili uweze kuhitimu unatakiwa uwe na masomo ambayo yanakufikisha unit kadhaa 18, na masomo ya historia yenyewe yalikuwa hayafikishi. Kwa hiyo inatakiwa usome labda historia na siasa au historia labda na akiolojia na kadhalika. Kwa hiyo mimi nilisoma historia na muziki.
Okay.
History and music, na baada ya kuhitimu, nilipoanza postgraduate diploma nilibidi nibadilike sasa kutoka kwenye masomo ya arts, masomo ya social science, nikaingia kwenye masomo ya biashara. Kwa hiyo nikasoma postgraduate diploma kwenye business administration, ambapo baadaye sasa ikaniwezesha nikaweza kusomea masomo ya biashara, na baadaye kwenye masters nikajikita kwenye masomo ya utalii, biashara na utalii, International Tourism Management ndio ilikuwa ni kozi yangu kubwa, lakini kimsingi pia nina masomo ya biashara kwenye ile elimu ya juu.
Kwa hiyo kumbe mziki ni kazi pia, maana ni fani yako hiyo.
Niseme mziki ni sehemu ya maisha kwa sababu licha ya kuuishi, namshukuru Mungu nilipata bahati ya kusoma pia, ingawa nilikuwa kwa ile level ya chuo kikuu, na unajua level ya chuo kikuu kidogo ni level ya kujishughulisha zaidi wewe mwenyewe zaidi ya kufundishwa ile kwa darasani kama ilivyokuwa sekondari, lakini namshukuru Mungu nilipata kozi za kutosha.
Tumekuwa tukiona watu wengi hasa katika kanisa hawajatoa kipaumbele sana katika mziki. Mtu anakutana tu na mwalimu mtaani, anamfundisha zile do re mi fa sol la ti do, akishajua basi safari yake imeanzia hapo. Wewe katika kuchagua yale masomo huko chuoni, nini kilikupelekea mpaka uchague uopti somo la mziki?
Ni swali zuri. Kwanza niseme namba moja, sikuqualify kusoma masomo ya mziki kwa kutumia vyeti. Unajua kuna ile kwamba unapoingia chuo kikuu ili usome masomo fulani unatakiwa uwe umetoka either sekondari kidato cha sita ukiwa na masomo hayo na utadailiwa kwa masomo hayo. Yaliyoniingiza chuo kikuu yalikuwa ni masomo ya social science, ambapo nilisoma combination ya HGL, history, geography na lugha, language. Lakini baadaye wakati tulipodahiliwa tayari kwa ile historia, wakati tunaambiwa sasa kuna masomo mengine unaweza ukasoma yakaweza kujazia kozi yako hasa kutoka kwenye department tofauti. Nilivyoenda kwenye department ya mziki niliona kama nilihitaji sana. Yaani hata nilivyoongea na wakati ule dean wetu wa wanafunzi, nilibahatika kuongea naye sana, nikamwambia kwani nikichukua masomo kutoka department moja lakini wale akakidhi vile vigezo kuna shida? Akasema hakuna shida. Changamoto ilikuwa ni kwamba sasa ili uyapate unatakiwa na background. Ndio maana mpaka kesho ninamwombea Mwenyezi Mungu Mwalimu Mgandu apumzike kwa amani.
Okay.
Nilipata msaada mkubwa sana wa Mwalimu Mgandu ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni head of music department, lakini kuna Mwalimu Mbilinyi ambaye naye namuombea kwa Mungu amtie nguvu, amepooza, na Mwalimu Komba. Hawa walimu watatu walikuwa ni Wakatoliki na ni walimu ambao kiukweli tunawafahamu kazi zao kwenye muziki wa Katoliki. Na nilipoenda kwao niliwaambia walimu, kwa kweli sina background ya muziki, lakini namshukuru Mungu walau nilikuwa nina uelewa wa muziki, ambapo ndio sasa itabidi nirudi nyuma kidogo pia nimshukuru Mwalimu Bernard Mukasa na nyuma kidogo walimu marehemu Kavishe na wengine ambao walinisaidia wakati ninaendelea kujifunza kwa juhudi binafsi. Na tulipofika pale nilikutana na profesa ni mzungu anaitwa Profesa Strumpf, naye Mungu amlaze pema, amefariki mwaka jana, ambaye yeye ndio alikuwa kiukweli ni msukumo mkubwa, kwa sababu baada ya kuniona kanisani na shughuli zangu kwenye muziki akaniambia hapana, utasoma masomo hayo. Kwa hiyo labda kulifanya fupi zaidi ni kwamba nilitakiwa nifanye usahili, na ule usahili ulikuwa ni usahili wa nadharia na wa vitendo, lakini kulikuwa na oro, si ndivyo? Lakini pia na ziko nyingi, kuna kusikiliza nyimbo, kuimba, kuandika kidogo pamoja na kupiga, ingawaje sasa nilikuwa walao sina idea, lakini alikuwa ananipigia mwalimu ananiambia una identify chords, vitu kama hivyo.
Okay.
Walao nilivyopita pale basi nadhani nikapata nafasi ya kuruhusiwa kusoma baadhi ya masomo ambayo ilikuwa kuyasoma lazima uwe na hiyo background.
Safi sana. Sisi tunawashukuru sana hao wote ambao umewataja kwa sababu kwa namna moja au nyingine ndio wametufanya hata sisi leo tuje hapa.
Nashukuru sana.
Kwa sababu bila wao labda Zacharia leo ungekuwa sehemu fulani tofauti na hii hapa ambapo tupo leo.
Namshukuru Mungu sana.
Tukiendelea, maisha yako ya familia kiujumla yapoje?
Namshukuru Mungu kama ilivyo utaratibu wetu wa kawaida ni namshukuru Mungu amenijalia mke mmoja na tumeishi kwenye familia kwa amani na upendo kama ambavyo tunaaswa kanisani, na kwa sasa tunaishi sisi, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wazazi.
Safi kabisa.
Nina wazazi wangu, mzee wangu Mzee Gerald Lyimo akiwa anaishi Tabata Segerea na mama wangu mzazi Oliver Tarimo ambaye anaishi Singida. Na nashukuru Mungu pia kwa familia ya ndugu jamaa na marafiki ambao kwa kweli tunashirikiana kwa pamoja.
Ratiba yako ya kila siku ipoje? Maana unajua mjini hapa mambo ni mengi sana.
Niseme kiukweli ratiba yangu kama walivyo wapambanaji wengine wa maisha ni ya mchaka mchaka, ni ya mchaka mchaka, nikimaanisha kwamba huwa ninakuwa na taratibu za kawaida kama familia, kama baba familia, majukumu yangu najitahidi kuyafanya kwa kadiri ya uwezo wangu wote, lakini pia nina majukumu ya kikanisa ambayo pia na yenyewe nayafanya kwa wakati wake kadiri niwezavyo, na majukumu ya kazi ambayo ni ya biashara. Na kama nilivyokuambia, ugumu kidogo naopata ni kwamba ninafanya kazi na ofisi ambayo iko na nje na wenzetu walao wako nyuma, wako sisi tuko mbele masaa 3 na Uingereza, na mara nyingine masaa 2 kutegemea ni kipindi cha kiangazi au kipindi cha winter. Kwa hivyo unakuta sasa ratiba yangu kwa siku inapoanza, ninaanza kwa shughuli zangu za kawaida za nyumbani ambazo nafanyia tu nyumbani au ofisini kama ni kipindi ambacho tumefungua. Na nikimaliza huwa ninaendelea na kutembea. Kazi yangu pia inanihusu, inanihusu kutembea sana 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 sana.
Okay.
Yaani kuwafuata maclients wangu, wateja wangu, mara nyingine kufuatilia mambo mengine. Kwa mfano tunahusika na mambo ya usafirishaji. Kwa hiyo yanatuhusu sana kwenda TRA, bandarini, airport sana sana. Lakini pia jioni zangu nyingi huwa nazitenga, hasa siku ambazo huwa tunakuwa na mazoezi ya kwaya. Kwa kweli huwa nazitoa kwa Mungu, na siku za Alhamisi kama kawaida nazitoa pia walau kuongea na Yesu kidogo kwenye kuabudu. Na Jumapili kwa kweli huwa Jumamosi na Jumapili ni siku ngumu sana kwangu, hasa Jumapili, kwa sababu tangu asubuhi ni maandalizi ya shughuli za kiibada mpaka siku nzima inaisha, shughuli zote, vikao nini. Na Jumamosi unajua tena vikao vya mambo ya vyama vya kitume, kwaya hasa hasa, na nikiwa natumikia kama sio tu kwenye parokia lakini hata kwenye dekania tunafanya majukumu. Kwa hiyo tunakuwa na vikao vingi pia. Ndivyo ninavyotumia muda wangu.
Ni miziki gani ambayo unapenda kusikiliza sana? Unajua kila mtu ana aina ya miziki ambayo anapenda kusikiliza mara kwa mara. Upande wako likoje hilo?
Kiukweli huwa ninapenda mziki. Yaani generally mziki napenda sana. Na nitakuwa muongo kama nitasema kwamba nasikiliza miziki ya dini pekee. Ingawa 90% ya miziki yangu nayosikiliza ni miziki ya kwaya. Ndio maana unakumbuka hata nilipokuja nimekukaribisha na idadi yangu kubwa ya CD nilizonazo.
CD nyingi sana tumeziona.
Ni kweli, ninapenda sana kusikiliza kazi za watu sana sana. Yaani mimi ni yule mtu ambaye kazi ikitoka nikibahatika kupata tu kwamba fulani wametoa kazi, kama na mawasiliano na hawa watu watapata tabu sana, kwa sababu ni lazima niipate. Kwa hiyo huwa napenda sana kusikiliza, na kwa sababu hiyo niko barabarani muda mwingi kwenye mihangaiko. Sasa huwa sina muda wa kusema nitakaa sebuleni niangalie, na kwa sababu hiyo sasa ile miziki huwa naihamishia kwenye namna ya usafiri ambao huwa naitumia. Kwa hiyo muda mwingi ukinikuta barabarani kama niko mwenyewe ni miziki ya dini pase.
Okay. Ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu wewe?
Niseme labda moja ambacho nasema labda watu wengi ambao naona wengi wanaonesha kwamba hawakijui kwangu ni kuhusu kukasirika. Watu wanadhani huwa sikasiriki. Na sababu kubwa ni kwa sababu huwa Ninatamani nikikasirika nisimkwaze mtu. Kwa hiyo huwa kukasirika kwangu huwa napenda kupafanya sirini, hata kwenye familia, hata mke wangu anafahamu. Ninapokuwa nimekasirika sitamani afahamu. Kwa hiyo ninaweza nikajidai napokea simu nikatoka nje nikaenda kukasirika nje, hata kama ni kilio au nini nikakifanya, afu nikirudi narudi na tabasamu.
Safi sana. Huyo ni ZACHARIA GERALD LYIMO. Ni kijana mdogo lakini kulingana na historia yake hapo unaona safari yake ilivyo ndefu. Eh? Hao ni huyo kijana amepitia katika maisha mbalimbali ya kimuziki tangu alipoanza. Tumeona pale alivyoanza shule tu, ameanza na shule ya mission. Nadhani pia hiyo shule ndo imesaidia pia kumshape kuwepo katika maisha haya ya kanisa. Twende kidogo kwenye career yako ya mziki. Unaweza kutuambia ni nani au ni nini hasa ambacho kilikuhamasisha kuingia katika tasnia ya muziki?
Yeah, ni swali zuri la tafakari. Niseme namba moja bila hata kupindisha, mtu wa kwanza ile ni inspire kwenye muziki ni babu yangu, ni marehemu, Mungu amlaze pema, anaitwa Mzee Aloisi Alfred Tarimo. Babu yeye alikuwa ni mwanashirika tangu nimezaliwa, nimemkuta yeye tayari ni mwanashirika wa shirika la Mtakatifu Josefu. Unajua vijijini kwetu kule tuna mashirika mengi, kuna Mtakatifu wa Yesu Josefu.
Okay.
Bibi yangu alikuwa ni shirika la Mtakatifu Ana.
Okay.
Alafu kuna kuwa na Legio Maria. Yako mashirika mengi mengi na yote yana nguvu kweli. Kwa hiyo mimi babu alikuwa anani-inspire kwa sababu nilikuwa ninadhani babu ni padri. Na babu ilikuwa kila akitoka misa yoyote, whether ni asubuhi kwa sababu tulikuwa tunaenda sana au ya Jumapili, akija akinikuta, excellent. Tan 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 tan, ana conduct, yeah.
Safi kabisa.
Sasa anafanya hivyo kwa sababu akiwa amefika tu tumeshafungulia nyimbo za dini kule sebuleni nini. Kwa hiyo nawa ni nyimbo za Maria zinaimba, unamuona anafanya hivi, yani I feel like nataka kuwa kama babu. Kwa hiyo ilikuwa ni inspiration ya kwanza. Niseme ndipo historia ya, niseme ndipo muziki ulikoanzia, lakini baadaye, lakini cha kushangaza labda kabla sijaenda baadaye, kwenye familia yetu kwa kweli nikiangalia familia upande wa bibi, babu, mama, baba, sina mtu yoyote ambaye ni mwanamuziki au ana background ya muziki, isipokuwa nilishangazwa juzi kati. Nina baba yangu mdogo, mdogo wake baba anaitwa Father Alois, Father Aloysius Lyimo, yuko Naibili sasa hivi, alikuwa Kawe paroko msaidizi. Na yule baba ni mwanamuziki bwana. Sasa alipokuwa Kawe nilisurpriseiwa na kazi ya kwa Mtakatifu Katarina wa Siena Kawe, wamerekodi wimbo wa baba mdogo. And I was like, Father, wewe ni mwanamuziki from when? Wakaniambia ni mwanamuziki bwana. Na pale ndo nikagundua kumbe huenda kwenye ukoo wetu sasa labda ambaye ana muziki mmoja ni baba mdogo Father Alois. Na kwa wanaofahamu nadhani kwa sababu yeye ni seminarian, obviously seminari alisoma, hapigi kinanda sasa kumuona, lakini anatunga.
Okay. Inawezekana na hicho pia kimejificha hicho cha kupiga kinanda.
Labda nitamtafutia pause.
Basi inaonekana pia katika ukoo huo kuna elements fulani za muziki, maana tangia babu na nini.
Labda, lakini nilijaribu sana. Ni mwaka 2014 nilipata nafasi ya kuongea na babu sana mambo mengi, ikiwa ninajiandaa pia kuingia kwenye familia. Kitu ambacho nilimuuliza ni hicho, huwezi amini. Nilimwambia babu, hivi kuna mtu yoyote labda babu au yoyote yani ambaye alikuwa na element za muziki huku? Akaambia hapana, kuna kitu kama hicho. Labda kwa upande wa baba sijawahi kuspeculate.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hiyo ulipoanza kunani hiyo masuala ya muziki?
Nilianza nikiwa mdogo kabisa, huwezi amini. Nilianza chekechea nikiwa na miaka 3. Nilianza ni mwaka 90, miaka 90 mwanzoni kabisa.
Okay. Kwa hiyo kumbe ni muda.
Na nikiwa pale nilikuwa ninapiga sana ngoma na kuvunja. Nilikuwa naharibu makabati ya walimu kwa sababu mwalimu tu akisema nendeni break, mimi niko busy kwa makabati napiga ngoma. Nilivunja sana ndoo za bibi sana, like a lot. Zamani walikuwa wana yale mafuta ya cowboys, sio tunatoa Kenya huko Korea, na yale yalikuwa ni kwa makopo yale ya bati. Niliharibu sana.
Labda kitu ambacho ukifahamu kingine, nilijaribu kufuatilia fuatilia kitu fulani. Kuna mtu akaniambia bana, Zakaria ni mtu hatari sana. Nilikutana naye huko kijijini, alikuwa amefunga ngoma kiunoni, eh? Anapiga, yuko bize kweli. Kumbe haya mambo bana.
Siamini kama kuna watu masnitch. Ni kweli sikutaka kulisema ila kwa vile umechokoza na kwa vile watu wanaangalia na wanafahamu. Ni kweli pia nilikuwa nacheza show sana nikiwa mtoto mdogo, hasa kwenye shughuli za harusi. Akina Yondo Sister, akina nani, enzi zile nilikuwa ninacheza sana show na watu walikuwa wanafahamu kijijini. Kiukweli, yani kuwa na shughuli yote kubwa kucheza show nilikuwa naweza. Lakini nilikuwa napenda sana kucheza ngoma za asili. Hamna kitu kiliniuma kama kipindi chetu UMITASHUMTA kuwa umefutwa, na mimi kwenye michezo nilikuwa napenda tu ngoma za asili na kwaya.
Okay.
Basi, ya, ni kweli.
Naona na wewe umekuwa surprised kidogo.
Nimeshangaa. Huenda nalo ni jambo jingine ambalo watu ninafahamu hawalifahamu.
Hawalijui. Okay, umetueleza kwamba ulienda kabisa darasani kwa ajili ya kusoma mziki. Lakini unajua kuna yule mtu ambaye alikupa idea mwanzoni mpaka ukajenga interest ya kwenda kusomea mziki darasani. Huyo alikuwa ni nani huyo ambaye alikupa nani?
Kama nilivyokuambia awali, ilikuwa ni kipaji. Sikufahamu kama ni kipaji though. Kusikiliza na kufundisha. Wakati ninafundisha kwa vijana, ilikuwa kwa familia takatifu Mkuu Rombo, ilianza mwaka 95. Na enzi hizo nikiwa niko ndio nimeingia sekondari, especially nilipohamia Mkuu mwaka 2002. Nilikutana na mwalimu mmoja ambaye yeye naye sitaki kuchimba historia yake, lakini kabla hapo tulikuwa na mwalimu ambaye ni marehemu anaitwa Pascal Kavishe. Yeye bahati mbaya sasa alikuwa paroko yetu alihama naye, kahamia Mashati. Kwa hiyo ina maana sasa sikupata ile chance kubwa, yeye alikuwa anatoka kwetu anaenda kufanya huko, lakini alikuwa pia walao anatupa elimu ya muziki.
Okay.
Ila yule Gaspar sasa, yule ndio kiukweli alinipa vitabu ambavyo alivitumia kujifunzia. Kwa hiyo nikawa nasoma vitabu, ananielekeza, anauliza maswali, wakiwepo walimu ambao tunawafahamu wengine wanauliza maswali, lakini so far walikuwa na hao wawili. Baadaye nilipohamia Dar es Salaam, namshukuru Mungu nilikuta Mwalimu Bernard Mukasa anaendesha madarasa. Na pale nilichukua darasa nikiwa A level nzima, nilikuwa kwenye darasa lake. Na nakumbuka kati ya wanafunzi wachache ambao tulitoka kwenye darasa lake lilikuwa na wanafunzi zaidi ya 15, nakumbuka ni wawili sasa. Ni mimi na mwalimu anaitwa Deo Ngatigwa. Wale wengine kuna walioishia njiani, kuna ambao walihama, kuna wengine waliamua tu kuishia kwenye pause.
Okay.
Na baada ya pale sasa wale ndio walao wakawa wamenifungua kwenye mziki, kwenye level ambao hata nilipoenda kwenye interview ya kina Mwalimu Mgandu ilikuwa rahisi wao kuni accept.
Okay. Tunafahamu pia kwamba unajihusisha na masuala ya utunzi wa nyimbo. Na sasa ni nini ambacho kilikuhamasisha mpaka ukaanza kutunga nyimbo? Nyimbo zilizokuwepo zilikuwa hazitoshi mpaka na wewe ukaanza kuongeza za kwako?
Niseme namba moja ilikuwa yani ilikuwa, na ndio maana hata sasa ninaona watu wengi wanaoniomba nyimbo, naomba niombe radhi sasa rasmi leo kwamba utunzi kwangu ilikuwa ni assignment. Kwa sababu tulikuwa tunasoma chuo kikuu, tulisoma masomo mengi ya muziki, lakini miongoni mwayo kulikuwa na kitu kinaitwa Introduction to Harmony. Kwa ile harmony ni namna ya kutengeneza mwafaka kwenye muziki, ile sauti ya kwanza, pili, ya tatu na nne. Kulikuwa na music education, kulikuwa na fundamentals of music, music of Africa, indigenous music of Tanzania. Lakini pia kulikuwa na hiyo kozi ya harmony, kuna introduction, kuna harmony na advanced harmony. Sasa kwenye ile kozi, yani mazoezi ya darasani ni hayo sasa unatakiwa utunge. Sasa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na namshukuru Mwalimu Mukasa. Naomba pia nimpe sifa zake kwa sababu aliniinspire. Namba moja inspiration ni yeye, lakini yeye ndo ananituhumu namba moja leo kwamba anahisi kama bado utunzi si hobi yangu vya kutosha, kwa sababu yeye nimekuwa naye muda mwingi na kwa spidi ambayo nilipaswa niwe nayo, kimsingi nitakuwa niwe na nyimbo nyingi sana, lakini hata leo huwa ananigombeza, wewe spidi yako ndogo. Ni huwa najitetea. Ni kwa sababu gani natoa ile sababu sasa? Sababu kubwa ni kwamba mimi kwangu utunzi imekuwa too much kama darasani. Yaani unajua ilikuwa ni lazima utunge na ni sehemu ya mitihani. Yaani ni tukio la kishule. Nakumbuka nilikuwa nikawa na assignment ya shuleni, ninamwomba mwalimu, by the way alikuwa mwalimu mkuu wa kwaya, namwambia mwalimu, naomba nitunge zaburi ya wiki hii. Alafu natunga, tunarekebishana vizuri, nikipeleka darasani nina A.
Kumbe ilikuwa ni sehemu ya darasa. Kwa hiyo mpaka sasa nikiona mtu ananiambia nitunge, naona kama mtu amenipa assignment.
Okay.
Lakini ninapenda kwa sababu huwa nina namna ambavyo hata nikisema sitaki kutunga, mimi huwa melodia zinanijia, na mara nyingi zinanijia asubuhi kila nikiamka, kila nikiamka, kila siku kuna melodia inaingia. Ndio maana nikikuonyesha simu yangu nina voice note zaidi ya 200 zenye nyimbo ambazo sijazifanyia kazi.
Okay. Kwa hiyo tutarajie nyimbo nyingi sana huko mbeleni.
Kwa kweli kwa sasa sina namna. Yaani kwa sababu hata nikijaribu kutotunga, lakini watu huwa wanahitaji tungo, na kwa sababu wanahitaji, ninaamini ni sauti ya Mungu inapita vinywani mwao. Kwa hiyo ninapokuwa ninakataa nahisi kama sasa nitakuwa namkatalia Mungu. Na nimekuwa na changamoto ya uandishi kwamba mara nyingi kama nilivyowaambia niko barabarani, kwa hiyo unakuta muda mwingi sina muda wa kukaa niandike kwa utulivu. Na nilijeruhiwa zaidi waliponiibia kompyuta yangu iliyokuwa na software ya kuandika.
Okay.
Kwa hiyo ikawa sasa walao, yani kuandika kwa mkono kwa kweli ni vigumu. Ndio maana kazi zangu nyingi zilizorekodiwa nyingi, waliorekodi ni mashahidi. Unakuta either nimefundisha mwenyewe, huwa kuna namna ambayo naandika solfa notation kama kumbukumbu, ninawafundisha kazi inapotoka ndio tunaangalia sasa tunaandika final. Lakini kwa sasa na kuahidi nimeshanunua kompyuta, nimesha install software, nitaandika nyimbo.
Safi sana. Basi sisi tunakutazamia bana.
Nashukuru sana.
Wimbo wako wa kwanza kutunga ulikuwa ni wimbo gani?
Wa kwanza kabisa ni wimbo unaitwa Utukufu wa Kishindo. Kimsingi mimi na consider kama wa kwanza kuwa serious kwa sababu ndo uliofahamika. Ila kabla hapo, kama nilivyosema awali, nilitunga nyimbo wakati nikiwa shule. Nilisoma chuo kuanzia 2006 mpaka 2009. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2006 kulikuwa na nyimbo ambazo tayari nishaandika kadhaa. Hazikuwa serious, zilikuwa ni assignment na nini. Na nyimbo zetu kwa jimbo letu kuu la Dar es Salaam, najua utaratibu. Unatunga wimbo wa katikati, unaimbwa, hamna mashairi, haurekodiwi, ukishamaliza tupilia mbali. Na mimi nilikuwa siandiki sana nyimbo, kwa hiyo tupilia. Sikumbuki wimbo wa kwanza, lakini walao ambao ni wa kwanza ambao uko kwenye kumbukumbu, kwenye documentation, mimi mwana historia, ni Utukufu wa Kishindo ambao niliutunga mwaka 2007 na ukawa umerekodiwa na kwaya ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Chuo Kikuu cha Dodoma, UDOM. Ilikuwa ndio kwaya ya kwanza tangu chuo kimeanzishwa.
Hebu tupe kionjo kidogo watu wasikie bana.
Ule wimbo ni umekaa kwa pate nyingi nyingi, lakini labda niwape kile kibwagizo cha mwisho tu. Tumuimbieni Mungu, tumpe utukufu wa kishindo. La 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 la.
Safi sana.
Tumuimbieni Mungu, tumpe utukufu wa kishindo, utukufu wa kishindo. Kulikuwa na maneno mengi mengi.
Kishindo. Safi sana.
Ya, lakini nadhani ilikuwa ni wa kwanza.
Sasa tunajua katika maisha yako ya utunzi kuna nyimbo zile unavyozitunga, kuna zile unasema kweli hapa nilikaa nilitulia. Yaani mwenyewe unakubali tungo zako. Labda unaweza kutupa highlight kidogo ya nyimbo kadhaa za kwako ambazo ukiziangalia mwenyewe unajivunia.
Niseme kiukweli, kama nilivyosema bado tungo kwangu ni assignment, lakini kuna nyimbo ambazo huwa zinanigusa, na kati ya tungo ambayo kiukweli huwa mara zote nikikumbuka najua inanigusa ni ile Apewe Sifa. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Hey, hey. Ile tungo inanigusa kwa sababu ya historia na mazingira ya utunzi wake. Na nilitunga nikiwa nje, nilikuwa London, nakumbuka nitaitoa kidogo kwa kifupi tu. Nilimuomba Mungu sana nifike kule, na nilipofika kule kuna mambo mengi sana nilimuomba Mungu. Mojawapo ilikuwa ni nilimuomba ajira kwa sababu ya hali ya kule.
Okay.
Aliponipa ajira, kuna siku moja nikawa sasa ninapata shift nyingi. Kule kupata shift ukishaajiriwa haimaanishi kwamba ndio unapata shift za kazi na zenyewe za kuomba. Nikawa nimeomba siku moja nataka shift nyingi, Mungu wa ajabu akanipa shift za kutosha. Sasa nikawa nimepewa nafasi ya kuwa duty manager, na kukaa kuna siku hiyo sasa, hiyo ndio siku ya ule wimbo. Pamoja kwamba intro tulikuwa tunayo naitumia kwenye warm up ya kwaya kabla hata sijaondoka. Ile sifa na utukufu nilikuwa walau nishaianza, lakini flow ile ya wimbo, siku nimeondoka, nimetoka kazi, nimechoka kabisa, nimefika nyumbani saa 9.
ili kesho yake saa 12 niende kazini tena.
Hiyo si kwa saa 9 alasiri au usiku?
Za usiku. Yeah. Kwa sababu shift ni ndefu, kazi ni nyingi na demand kubwa.
Ah, okay.
Nikapigiwa simu ambayo alitakuwa awe duty manager hayupo, unatakiwa urudi kazini immediately. Kuna baridi, kuna barafu, ninatoa hadi makamasi. Unajua, ninatetemeka, kichwa kinauma, nimechoka, nimefanya kazi kuanzia saa 12 mpaka saa 8 za usiku. Lisaa moja kurudi nyumbani, natakiwa nirudi. Nikaanza kulalamika, Mungu inakuwaje? Yaani nikakasirika, naambia Mungu why me?
Mm.
Kwa nini haya? Afu baadaye ndio ikanijia sauti, lakini niliomba. Basi wakati ninarudi ndio nikawa sasa kwenye basi, nilikuwa natumia mabasi yale ya double decker juu na chini.
Mm.
Nilikuwa juu nimekaa mwenyewe, nikaa kule naimba naimba, napata idea, nikautuma ule wimbo kwa Mwalimu Kasa. Wakati ule ndio tunajiandaa mazoezi kwa 2012, tukaupitia ndio tukaanza kufanyia kazi. Kwa hiyo nadhani ule umenigusa. Lakini nyimbo nyingine zipo kadhaa ambazo kwa kweli nazipenda, ambao ni naupenda sana pia ni ule wimbo wa Nitakutukuza Mungu, alirekodi kwa Gregory Mkuu, Chuo Kikuu cha St. John Dodoma. Ule ni hisia zangu za kila siku hadi leo. Nikiwa ninasali pale kwenye mageuzo baada ya mtakatifu, anasema kweli Bwana wewe kweli mtakatifu na kila kiumbo kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki.
Mm. Mm.
Ule wimbo unaanza, Bwana viumbe vyote vilivyoumbwa nawe vinakutukuza kwa haki. Ule wimbo niliuimba kwa sababu huwa kwenye liturujia sehemu ambayo ile sehemu ya mageuzo especially huwa naipenda sana kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo ile sehemu ndio iliniinspire kwa ule wimbo. Lakini wimbo ambao kiukweli sijui kwa nini niliutunga, lakini ninaupenda ni wimbo wa Neema za Mungu. Ile ni neema.
Ah, hiyo chuo cha Dar es Salaam.
Ya, tulirekodi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunafanya kazi kwa juhudi nyingi.
Ah, no.
Ule wimbo ilikuwa ni kiukweli tulikuwa tunapiga tu story, unaona kwamba unajua kuna baadhi ya mambo tunafanya afu unakuta unadhani wewe ni mjanja. Kumbe ni neema. Ndio maana hata unagundua vile kuna mahali kama nina beza fulani kwamba
Ah, okay.
mnajiona ni wajanja, lakini kumbe ni neema za Mungu.
Kumbe.
Kwa hiyo ule wimbo tulifanya tukiwa studio nakumbuka. Lakini nyimbo nyingine ambazo pia kuna wimbo ambao huwa kiukweli ni wa kwangu, watu hawaufahamu, lakini kila nikisikia huwa ninatokwa na chozi. Unaitwa Unipe Maji ya Uzima. Walirekodi kwa St. Mark Makadara, Kenya. Ule wimbo ni mgumu. Nadhani nitakutafutia ndani ya audio yake utaucheza, lakini ni wimbo ambao pia tume describe kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo nadhani ule ni ule wimbo ambao Bwana Yesu kuna wakati ule alikuwa anapita wakakutana na yule mwanamke akamwambia, Bwana unipe maji ya uzima nisione kiu tena.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kuna wimbo ule, lakini nyingine nyingine basi zipo tu kadhaa. Of course sina nyimbo nyingi. Kuna wimbo wangu wa kwanza naupenda kwa sababu tu ulikuwa ni wimbo wangu wa kwanza Kizito kurekodi.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa mwalimu kiongozi wa Kizito wakati wa nyuma kidogo, kabla ya kusafiri.
Mm.
Na pamoja na kuwa pale haikumaanisha kwamba lazima nyimbo zako zirekodiwe. Sisi huwa tuna hiyo tabia, tunaangalia uzuri wa wimbo, tuangalie ni nani. Kwa hiyo walirekodi wimbo unaitwa Tufufuke na Kristo mwaka 2008.
Yeah, sawa. Mm. Miaka 12 nyuma.
Yeah, na tukaurekodi kwenye albamu yetu ya Pasaka, subsidiary album na wenyewe. Zingine nyingi zinakuja, kuna kadhaa ambazo nazipenda lakini bahati mbaya bado hazijatoka, zinarekodiwa.
Ah, sasa ulijisikiaje ile siku ya kwanza sasa ndo umetunga nyimbo sasa na wimbo wako sasa watu wameufahamu ile kwa mara ya kwanza kwamba unaona jina lako limezagaa nchi nzima, watu wanaimba wimbo wako?
Niseme kwa labda wimbo ambao ni umefahamika nje sana, najua ni Apewe Sifa. Najua kabla Apewe Sifa Neema za Mungu ulitoka, kwa sababu Neema za Mungu tulifanya na ile albamu ya Mimina Neema, lakini tuliutoa kabla ya albamu ya Mimina kutoka. Zote zilitoka mwaka 2016. Lakini nilishangazwa sana na ule wimbo wa Neema za Mungu kwa sababu kiukweli kwanza hata uandishi wake ulija kuja baada ya watu kuwa wanaupenda wimbo, yani watu wanaanza kudai.
Mm.
Lakini ndio wimbo ambao ninaweza nikasema ulinishangaza kwenye performance. Na hata sasa kwa mfano unaona kwenye mitandao sasa hivi ndio wimbo wa pili kwa ukubwa ukiacha Mimina Neema ambao una watu milioni 10, sasa ule una milioni zaidi ya 8 nadhani.
Ah, safi sana.
Yeah. Kwa hiyo naona kama ndio wimbo Ambao sikuamini, nilishangaa. Lakini hiyo kwa kweli haiwezi kafuta furaha ya ule wimbo wa Tufufuke na Kristo, kwa sababu ndio wimbo wa kwanza kwanza kwenye kwaya ninayoipenda, kwaya ninayoitumikia, lakini pia wa kwanza kabisa kuingia kwenye media, kwa sababu ule nilokutajia wa mwanzo wa Dodoma ndio niliona kwenye CD na nini, lakini hakuingia kwenye media zingine, kwa mfano kwenye redio usikie.
Mm. Ah, okay.
Na nakumbuka nilikuwa Uingereza, nilikuwa nasikiza sana Radio Maria. Ilikuwa kuna wakati nikisikia ule wimbo wa Tufufuke na Kristo nasema, ah, Mungu kwa kweli apewe sifa.
Safi sana. Ni kundi gani sasa la wanamuziki ambapo unaweza ukajiweka wewe mwenyewe? Eh?
Ni nadhani bila hata kufikiria, mi najiweka kwenye kundi la wanamuziki wa muziki Katoliki, haswa mziki mtakatifu, mziki wa kanisa Katoliki, lakini mziki wa kwaya Katoliki ya Kiafrika.
Mm.
Na hilo ndio nataka nilisisitize.
Okay.
Kwenye degree nilisoma sana masomo mengi yanaitwa Indigenous African Music, na nakumbuka yule profesa ambaye alikuwa ndo mentor, kama mentor wangu na kwa kweli alikuwa mlezi wangu kwenye mziki, alinisisitiza sana, kati ya kitu ambacho ninaweza nika regret sasa hivi sijamfanyia, alinisisitiza sana nisome PhD ya mziki. Masters nilimdanganya. Nilivyoenda kusoma, anataka anifanye mchakato wa masters Seattle, lakini anataka nisome ya mziki na mimi nilitaka biashara. Kwa hiyo nilipoenda pale nilimdanganya kidogo.
Mm.
Nilipofika kule ndio nikamwambia nasoma nini, lakini alitamani nisome PhD ya mziki na ni specialize kwenye kitu inaitwa ethnomusicology.
Mm.
Ethnomusicology ni mziki wa makabila mbalimbali. Na kwenye mziki, ukiangalia kwenye kozi yangu ya mziki, cheti cha chuo, nimesoma masomo mengi sana ya indigenous music of Africa na music of Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nimeweza kusoma mziki wa makabila mbalimbali na nikataka kutengeneza sasa ile ladha ya mziki wa makabila kwenye mfumo wa kwaya na hasa kwaya za kanisa Katoliki kanisani. Kwa hiyo nimeguswa na kuiua sana na ule mtaguso ambamo waliruhusu utamadunisho wa mziki. Kwa hiyo mimi nadhani ningesema ni kujiweka, najiweka kwenye mziki wa Katoliki wa kwaya wa Kiafrika. Na ndio maana hata kwenye tungo zangu ukiangalia nimekuwa mbishi sana kufuata sana zile kanuni na sheria za kimagharibi ninapoona kuna ladha ya Kiafrika au ya Kitanzania ya kitamadunisho ambayo ikiwekwa haiwezi kuharibu mziki.
Muziki.
Niko concerned na ile ya kuharibu harmony, kuleta discordant, lakini kama haitaharibu ladha ya mziki, pambo la ule mziki, mimi kwa kweli huwa ninavunja sheria.
Mm. Hiyo nasema unavunja sheria wakati unaijua. Ukivunja sheria wakati hauijui inakuwa shida hapo kidogo.
Yeah.
Sasa natumaini kwamba huwa unashirikiana na wanamuziki wengine.
Sawa.
Hebu tuambie kidogo ushirikiano wako na hao wanamuziki wengine upoje?
Ni shukuru. Kwanza nikiri kwamba sio kushirikiana, niseme ninavutiwa na wanamuziki wengine. Kwa kweli mwanamuziki ambaye alinivutia kabisa na nimeshiriki naye vya kutosha na ninaweza nikawa proud, hata yeye nina uhakika anaweza akawa proud na mimi, Bernard Mukasa. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Tunashirikiana na hata sasa hatujachoka.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye hajanichoka. Okay, sijamchoka mimi ila hajanichoka. Ninashirikiana na walimu wengi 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 Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ni mwalimu gani ambaye simpendi? Nawapenda walimu wote. Yaani wote, wote nawapenda sana na hamna mwalimu ambaye ninaweza nikadis kazi yake yoyote ile. Kwa hiyo nazipenda kazi za walimu wote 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 wa ndani na nje ya Dar es Salaam na hata Kenya sasa. Nashukuru Mungu hata marafiki zetu Kenya tuna walimu tunashirikiana wengi wengi wengi, nashindwa kuwataja.
Basi naona katika mazungumzo yetu hapa jina Bernard Mukasa limetokea mara kadhaa. Unajua na yeye kama anatazama sasa hivi, naomba tu tumwambie na wewe pia utusaidie kumwambia kwamba tuko njiani tunakuja. Kwa hiyo ujiandae, tuko njiani tunakuja. Kuna tafsiri yoyote iliyojificha katika baadhi ya tungo zako ambazo umeshatunga?
Ipo. Ipo kama nilivyosema awali, ukiachana na Biblia na maandiko, kama nilivyoelezea pia kwenye Apewe Sifa, ni mazingira.
Mm.
Yaani mara nyingi mazingira huwa yananilazimisha kuwa na tungo za aina fulani. Kwa mfano wakati wa huzuni, Kuna tungo ambazo ninazo. Na kwa mfano sasa hivi kuna changamoto fulani ya maisha naipitia, na kuna wimbo ambao kiukweli umesharekodiwa. Ni bahati mbaya tu wanauzindua ndio wanafanya shooting, lakini utakapotoka nitajawaambia. Ule wimbo tafsiri yake yote ni maisha yangu kuanzia mwaka 2016 mpaka leo. Kuna changamoto naipitia na ukisikiliza unaweza ukatafsiri.
Okay.
Lakini siri nyingine ambayo inajificha kwenye nyimbo, kwa sababu nyingi ni nyimbo zangu nyingi zinamtukuza Mungu. Yaani waliogundua nyimbo, ukiacha hizi ambazo ni za Zaburi au nini, hautokosa neno utukuzwe, uhimidiwe au sifa na utukufu kwa Mungu. Yaani haya maneno sifa, utukufu, uhimidiwe, utukuzwe hawezi akakosekana. Apewe sifa. Yaani mambo fulani fulani hayo.
Okay.
Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi za kumsifu Mungu. Ni huwa napenda sana kumsifu Mungu kwa kila kitu, hata kwa magumu, kwa changamoto, kwa shida, kila kinachotokea tu. Asifu. Na ndio maana leo hii tu, kwenye interview hii imezaliwa title ya nyimbo moja inaitwa Ni Mungu Tu. Kwa hata kama unapitia magumu gani, Mungu ni Mungu tu.
Safi kabisa. Kumbe bana na sisi tumekuinspire kuandika.
Nitawaletea.
Okay. Tunafahamu kwamba ukishakuwa center ya watu, yani inamaanisha kwamba uwe unatoa kitu ambacho kinaenda kwa watu hasa wengi, lazima kunakuwa na unakuwa na mashabiki fulani ambao pia wanakusaidia wewe kuendelea kufanya kazi zaidi. Sasa unakuwa unarespondi vipi na mashabiki zako hasa wanapokutafuta au mnapokutana?
Ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa zawadi ya mziki ninaofanya, kwa sababu licha tu ya kumtukuza Mungu pia unanileta karibu sana na watu, hasa wale watu wanaopenda kumtukuza Mungu. Na ni kweli nimekuwa na wazungu wanasema fan base na marafiki wengi ambao wananipenda na mimi nawapenda pia. Ni changamoto sana kwamba inatokea kwa bahati mbaya mimi siwapi ile muda na attention ya kutosha kama ambavyo wao wananipa, kwa sababu ya mimi ninawapenda mno. Mimi huwa nikipenda napenda sana. Na wapo wengi. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akakutumia jumbe, unakuta jumbe nyingi, huwezi kuzijibu zote kwa sababu ya majukumu, na sisi pia tuna majukumu kama kawaida. Lakini huwa niko mnyenyekevu kabisa, ninawapenda wote na huwa kwa kweli kila mmoja ni wa thamani kubwa sana kwangu sana.
Twende sasa katika maisha ya muziki yale ya kawaida. Muziki kwako wewe kama Gerald una maana gani? How do you take music in your life?
Mziki kwangu naona kama ni maisha, kwa sababu nimejikuta kwamba hata kwa mfano sasa nimemaliza masomo yangu, labda hasa mama anapenda kunitania, alitarajia kwamba labda niwe sasa ninapigana kutafuta ajira huku na kule, lakini nilihofia sana kama nitapata namna ya maisha, ajira au shughuli za kimaisha ambazo zitanitenga na mziki, na hasa mziki wa kanisa. Ndio maana hata kwenye shughuli zangu nimewaambia mimi huwa nina supply vifaa vya mziki, vinanda, na sasa siku za karibuni nadhani nitaanza pia kusupply vifaa vingine kama hizi speaker. Kuna watu sasa hivi wameanza kuwa inspired na vitu kama hizi saxophone, ngoma huwa na supply, na by the way huwa natengeneza ngoma. Wanaopenda yale mangoma makubwa yale king, king, yale ninayo, huwa nina supply.
Kumbe unatengeneza mwenyewe?
Yeah, huwa tuli design kwa sababu kila tulivyokuwa tunajaribu kutafuta, na sasa na design nyingine kubwa zaidi ambao watakao kuja kwenye matamasha yanayofuata kuna kitu kipya watakilearn kwenye ngoma. Mimi ni mtu napenda sana ngoma.
Okay.
Kwa hiyo huwa ninajishughulisha sana na shughuli ambazo pia ni za kimziki, lakini walau zinaweza pia zikawa ni shughuli za kuweza kuniingizia kipato katika maisha. Ndio maana nikasema pia hata kwenye biashara zangu nitafanya biashara nyingi na kadhaa ambazo ninatamani kufanya, lakini walau kutakuwa na za kimziki ndani yake. Kwa hiyo ninachukulia mziki kwangu kama sehemu kubwa ya maisha.
Okay.
Lakini pili, nachukulia mziki kama wokovu wangu, kwa sababu ninaamini kwa mziki huu nikifanya vema ndipo nitamtumikia Mungu vizuri zaidi na huenda nikafika mbinguni kwa njia ya mziki.
Kwa kuongezea hapo pia wanasema kuimba vizuri ni kusali mara mbili, sio? Naona unatimiza.
Mtakatifu Agustino.
Agustino ya.
Yeah.
Umetuambia pale mwanzo kwamba unajishughulisha pia na masuala ya uimbaji kwaya.
Unaweza kutupa kidogo ushiriki wako katika kwaya na upo katika kwaya gani, watazamaji waweze kufahamu zaidi?
Ni kushukuru, ni kweli mimi ninashiriki katika kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi, na namshukuru Mwenyezi Mungu amenituma, ninashiriki kama mwalimu kiongozi na tunashiriki pia katika kwaya mbalimbali kwa sababu ile ndio kwaya yangu ambayo ninahudumia kimsingi, lakini pia ninashiriki pia katika kwaya nyingine. Kuna kwaya kadhaa ambazo tumekuwa tukishirikiana katika ushauri, hata kwenye hizi supply za vifaa vyangu na supply, lakini ukipita pale wamechukua kwako, kwa hiyo unaona na wewe pia kama kuna jambo umeona wanaweza kuboresha zaidi, wakikusikiliza, basi mimi niko huwa ninajitahidi pia kuwasaidia kwenye kurekodi albums nyingi sana. Tukianza na ile mfano walio rekodi Moyo Mtakatifu wa Yesu Chuo Kikuu, tulishirikiana vizuri sana sana mwanzo mwisho, na wengine wengi, na kama ambavyo wengi wameniomba pia nashiriki katika kuandika baadhi ya nyimbo na kuwasaidia wanakwaya wengine waweze kurekodi, ingawaje speed yangu kama nilivyowaomba ni ndogo, lakini nitaongeza. Kuna wengine ambao wameomba muda mrefu kwa sababu ya majukumu nashindwa kutimiza na maombi ni mengi, naendelea kushiriki.
Kwa nini Makuburi na sio kwaya nyingine?
Swali zuri na wala halihitaji wala kufikiria sana, kwa sababu Makuburi ni wazazi wangu. Nilipokuja Dar es Salaam mwaka 2003 kuna kwaya nilijiunga. Na ile kwaya kwa kweli niliteseka kidogo. Nilikuwa nina ushai kujiunga kwaya ni kujituma, umeenda kufanya utume unapigwa makofi kwa mfano. Ina discourage kidogo. Ilikuwepo ya kwaya moja ilikuwa kubwa sana, lakini nikaona kama hawakupendezwa.
Pole sana kwanza.
Nilikuwa na umbo mdogo mdogo sana, kwa hiyo nikahisi labda hawakupendezwa na mimi kuwepo pale kwa udogo ule labda. Kwa hiyo kana uonevu fulani. Nilivyoenda Makuburi nikapokelewa kwa mikono miwili, wakanikumbatia na kunipakata. Wakanifundisha mziki, wakanifanya Zakaria ambaye tunazungumza leo. Nadhani ndio sababu ni Kizito Makuburi.
Okay, na ulienda mwenyewe tu pale au kuna mtu kidogo ambaye alichochea kwenda Makuburi?
Niseme kiukweli nitakuwa muongo, nilienda nikiwa namtafuta huyu Bernard Mukasa anafananaje. Kuna wimbo wake mmoja nilikuwa naupenda sana nikiwa sekondari, nilikuwa naufundisha sana, nilikuwa sijui mtunzi nani. Na wakaribisha viumbe wa dunia tumuimbie. Ulikuwa wimbo wa Bikira Maria, rekodi Mirerani enzi hizo.
Okay.
Nilivyokuja nikakuta ni yeye, alafu kumbe anaimbia kwaya hiyo. Alafu kwa alivyofungua mikono na kunikaribisha, basi ikawa ndio mwanzo. Lakini pia nilipenda pia kazi za hii kwa kabla. Nilisikia kabla. Walikuwa tunakumbuka zile nyimbo zao kwenye ile albamu yao waliotoa kwanza, ile ya Mbingu Nchi Imejaa zile, kuna nyimbo nyingi zilihiti sana tunazimba kwenye zile zaburi za Pasaka. Ziko nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nilipenda sana hii kwa kabla, na nilivyokwenda nikapokelewa nilifurahi kwa kweli. Na
Umetuambia wewe ni mwalimu kiongozi katika hiyo kwaya, sio? Ukiachana na kuwa kama mwalimu kiongozi, kuna nafasi nyingine yoyote ambayo unayo pale?
kwa mujibu wa katiba yetu ya UKWAKATA tunafahamu kabisa unapokuwa mwalimu tayari wewe ni uko kwenye nafasi ile ya kamati tendaji. Kwa hiyo nadhani ndio nafasi yangu iliyoko pale. Kwa hiyo tukiachana na majukumu hayo ya kiwalimu, sioni jukumu lingine ambalo nalifanya kwa sababu ni mwalimu sawa kwenye upande wa kiuongozi, lakini nashirikiana na walimu wenzangu pale, tuko kama 23 walimu ambao kwa kweli tunapendana na tunashirikiana vizuri kabisa.
Walimu.
Na kwa sababu hiyo kazi ya mwalimu kumbe kwenye kwa yetu sio kwenda kufundisha tu kwaya, kufundisha style au kwenda studio, hapana. Ni zaidi ya hapo, especially kwenye uongozi, ni kujaribu kutengeneza dira na kushirikiana na walimu wale wenzako kutengeneza mwelekeo wa kikundi kwenye upande wa uimbaji, lakini kusimamia shughuli zote za kiliturujia kama tunavyotakiwa chini ya baraza letu la maaskofu. Kwa hiyo labda shughuli nyingine nazo zikifanya za kiualimu ambayo walimu wengine pia wanazifanya, na conduct, si ndivyo? Na tiribu, labda ninajaribu kuandika wimbo panapokuwa pana uhitaji wa mimi kufanya vile. Lakini ukiachana na ile shughuli Hizo shughuli nilizotaja na swala la kiuongozi, mimi ni mwimbaji wa sauti ya tatu ambalo ndio la msingi. Yaani kabla sijawa kwenye level ya walimu, lakini ni mwimbaji wa kawaida. Ndio maana ulishangaa walimu 23, ndio kwa sababu akiwa hana zamu ya kufanya au jukumu la kufanya, yeye ni mwimbaji wa sauti fulani.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo swala la ualimu au kuongoza ni la kiutendaji tu, lakini walimu wetu wote ni waimbaji wa sauti fulani.
Safi kabisa.
Mimi ni sauti ya tatu. Lakini pia napiga ngoma.
Hamna sauti ambayo naiogopa kama sauti ya tatu, maana wanaenda juu kule.
Nafahamu.
Eh?
Nafahamu. Na ndio maana well labda tukifikia kwenye historia ya uimbaji nitakueleza. Nilianzia kuimba nikiwa mtoto na nilianza kuimba nikiwa sauti ya kwanza. Na nakumbuka kilichokuwa kinawashangaza watu.
Ah, okay.
Tulianza kuimba Haleluya Kuu huko Rombo kwetu, sio zamani sana kama sehemu zingine. Sisi tulianza nadhani mwaka kama sio 2000, 2001 labda. Ndio tulianza sisi kuweza kuimba ile Haleluya Kuu. Na kipindi kile imagine niko sekondari lakini nilikuwa naimba sauti ya kwanza na nilikuwa ni mtu pekee ambaye nilikuwa nafika pale ta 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 amefufuka, ambayo ndio noti ambayo iko juu.
Eh.
Na nilikuwa mvulana. Kwa hiyo kulikuwa na mwalimu ambaye akijaga chuo kikuu anatoka pale mpigaji akija sema wow. Kwa hiyo ikifika pale wote wananyamaza. Kwa hiyo nadhani nina pitch ya juu pia na nimeishia sauti ya tatu. Sidhani kama nitaweza kwenda beza.
Ah, labda kitu kingine nimekuwa nikikufuatilia pia katika matamasha mbalimbali. Tumekuona katika tamasha la Ukwakata kwa mwaka jana nadhani lilifanyika Msimbazi Center pale.
Yeah.
Nakumbuka mpaka tarehe 13 mwezi wa 10. Na pia tumekuona pia katika tamasha la Yesu ni Mwema. Tumekuona pia katika tamasha
Shukrani.
la Shukrani, kuna tamasha la Radio Maria na hivi tena hizi media zingine zimekuja, sijui EFM, Wasafi tumewaona mle pia. Na kitu kimoja ambacho nimekuwa nikijiuliza ni ule mkono wako, nadhani mkono wako wa kushoto ule, si unakuwa unaweka ngoma, yaani ukifanya unasikia kitu kinatokea kule, eh? Ni nini sana sana ambacho kinakusukuma sana sana kwenye tasnia ya kuconduct?
Ni swali interesting. Niseme sijui kama kuna siri yoyote, lakini labda ni kurudishe nyuma kidogo kwamba mziki nadhani kama ni maisha yangu, na nikisema maisha namaanisha, nikimaanisha tulipokuwa tunasoma elimu ya mziki, music education, tulijifunza kwamba unajua Ibra, unaweza ukamtengeneza mtoto kuwa mwanamuziki kuanzia mwezi wa kwanza aliotungwa mimba tumboni mwa mama yake. Mimi ninaweza. Mimi ninapenda mziki uliochangamka. Kiukweli hata watu wanaonifahamu wanajua ni kwa jinsi gani damu yangu inachemka mziki. Na kwa sababu hiyo ngoma ndio chombo changu pekee ambacho kina identify mziki wangu. Unajua si ambao tulizaliwa vijijini wanasema kwenye music education wanatuambia ni kwa nini Waafrika tunapenda miziki yenye mikito na nini? Ni kwa sababu ya activities za wazazi wetu, majukumu. Mmebeba mgongoni, unaenda porini, mnalima, mnatwanga, mnajua ile ni mziki. Kwa hiyo ndio kilichopo mimi kwenye ya kwa ile kiki kwangu.
Na wewe inakuingia kichwani, eh?
Ndio maana hata kwenye production na najua walimu wenzangu watakubaliana na mimi. Inapokuja kwenye swala la utengenezwaji wa biti, mimi kwa kweli mimi nimelewa na ile biti kubwa. Kwa hiyo ngoma huwa naipenda. Lakini kuhusu mkono wa kushoto, mimi nimezaliwa natumia mkono wa kushoto bahati mbaya. Kwa hiyo mkono wangu wenye nguvu ni kushoto.
Ah, okay.
Na kwenye arrangement ya kikundi ninachokuwa nafanyia kazi huwa ninapenda sana vyombo, nina position ngoma mkono huu wenye nguvu, nyingine mkono wa kulia. Napenda sana sauti ya kwanza wakae mkono wangu wa kulia, ya pili kushoto, alafu ya nne, ya tatu. Kwa hiyo ninapokuwa ninafanya action najua kabisa na direct sauti gani, wakati gani na sehemu sahihi.
Tumekuwa tukikufuatilia sana kwenye matamasha mbalimbali ukiwa una conduct. Na moja ya kitu ambacho nakipenda sana unapoonyesha ule msisitizo wa kiki. Unaona tu kitu mkono umeenda papa, unasikia ngoma kule.
Labda unaweza kutuambia pia ulihamasika na nini hasa mpaka ukaamua sasa kuingia kwenye hicho kitu, yaani ukaanza kuconduct?
Ni kweli ni swali naulizwa sana, ulisomea? Tunaposoma mziki kiukweli ni kati ya vitu ambavyo tunavisoma ni lazima ni pamoja na kufahamu mapigo ya mziki kwa mfano na namna ya kuyatafsiri. Kwa hiyo utiribu au conducting ni namna tu ya kutafsiri yale mapigo ya mziki. Sitoenda kitaalamu sana deep, lakini elimu ya mziki pia huwa inahusisha hiyo, ni moja. Lakini sasa kwa mfano mi nadhani conducting yangu haijakaa kishule, haizingatii sana shule. Kama nilivyokuambia mimi sio muumini sana wa sheria za kimagharibi, lakini lengo la mtiribu au conductor ni kutafsiri, lakini pia kuongoza na kupelekea ule mziki kuwa unavyodhamiria, kwa sababu msanii huwa anakuwa na kazi ya sanaa ambayo amedhamiria ifikie kwa kiwango gani kwenye hadhira anayokusudia. Kwa hivyo mimi ndo kazi yangu kubwa. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakuona umefanya jambo fulani, kwa mfano nimeona sauti ya kwanza wameshuka, hata mtu fulani nikataka kuwasisitiza wapande, labda amezidi fulani nikawashusha, ngoma imezidi nini. Kwa hiyo kazi kubwa ninayoifanya ni kudhibiti mziki mzima na vyombo vyake. Wakati mwingine hata na hadhira.
Safi kabisa.
Kuna wakati mwingine hadhira huwa inaleta kelele kwenye performance, hasa mziki unapokuwa umeingia. Tofauti na mziki wa Ulaya. Ulaya mziki ni wa utulivu, hadhira huwa haidhuru wanaotoa burudani au kuimba. Lakini sisi wa Afrika tunaathiriwa sana na hiyo. Kwa hiyo sijasema kwamba sasa iwe ni sheria kwamba kila mtu avunje sheria au kanisani ukaone waamini kama hadhira, waamini sio hadhira. Ninataka kutofautisha, ndio maana tumezungumzia kwenye tamasha. Lakini ukija kwenye kanisani pia tunajaribu kuzingatia maadili ya liturujia. Kwa hiyo kuna ambao tunafanya jukwani, sio lazima tuyafanye kanisani, hautotukuta kule.
Okay.
Kwa hiyo ni kipaji niseme, lakini pamoja na elimu.
Unapimaje mafanikio yako kimuziki? Miaka nyuma, miaka 5 nyuma na sasa hivi kuna utofauti gani?
Niseme mziki unakuwa, mziki unaishi. Kwa sababu unaishi ni unakuwa. Na kwa sababu mziki unakuwa na sisi ni wanamziki, ninaamini pia huwa tunakuwa. Ndio maana hata ukiangalia hata albamu zetu mfano za kwaya yetu na kwaya zingine, unakuta kwamba kunakuwa na huko kukua kwa mziki ambako na wenyewe pia maelezo yake ni marefu, lakini sitoenda humo, ila itoshe tu kusema kwamba mziki hukua, na kutokana na kukua kwa mziki sisi wanamziki pia hukua na huboreka. Huwa tunakuwa na uboreshwaji fulani ambao unafanyika, ambao unakufanya kabisa ukiangalia miaka 5 iliyopita hapa tulipo na hata labda hata miaka ijayo, unaona kabisa kuna haja ya kukua. Ndio maana kwa mfano ukija kwenye kwaya yetu ya Mtakatifu Kizito Makuburi, hata siku moja hatujagi kufika, hamna hata siku utakuja tuseme yes sasa tuko poa, hamna. Kila siku tunatafuta kukua na kuimarika.
Ni kitu gani ambacho hiyo miaka 5 nyuma ulikuwa huwezi kukifanya na sasa hivi unaona kabisa kwamba unaweza kukifanya ukapima hayo maendeleo? Ni kitu gani ambacho unaweza uka
Yapo mengi, lakini kwa mfano nikiangalia hata kwenye utunzi, elimu ya liturujia, nikiangalia elimu yangu ya miaka 5 na sasa hivi, kwa sababu nikizungumzia miaka 5 iliyopita sikuwa nchini, na tukiangalia liturujia ya Kanisa Katoliki dunia nzima ni moja, lakini mazingira mahalia pia huharibu. Ndio maana kuna baadhi ya mambo ambayo usipokuwa makini unajikuta unachanganya ya kizungu na ya kwenu, ya kwenu na kizungu. Kwa hiyo niseme tu kwa sasa hivi nimeimarika zaidi kwenye liturujia ya Kanisa Katoliki Tanzania sana.
Tunafahamu kwamba palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hebu unaweza kutuambia kidogo changamoto fulani fulani ambazo umezipitia katika maisha yako ya muziki?
Changamoto zipo ni nyingi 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 sana, lakini namshukuru Mungu nakabiliana nazo. Ya kwanza, kama ambavyo wengi hupitia, kwanza haikuwa rahisi mtu kukuelewa. Yaani unafanya mziki wa kwaya, yani kwaya, yani unapoteza muda kwenda kwaya wakati unaishi na wakubwa wako shule na nini. Yaani unaacha kuingia darasani unasoma soma kwaya, unajua mambo kama hayo, vyuo kadhalika. Lakini hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Changamoto nyingine kama nilivyokueleza ni changamoto za kawaida za kiuchumi. Unajua mimi kiukweli mimi naamini sana kwenye vikundi vya kwaya kufanya vizuri. Unajua unakuta sasa unatamani usaidie hapa, usaidie pale, lakini huwezi, lakini unakuta na Labda vikundi vyenyewe, kuna changamoto za kiuchumi zinazosababisha wewe kushindwa kufikia malengo labda tarajiwa.
Mm.
Lakini changamoto nyingine ni watu, labda watu wanakuwa na mitazamo. Kuna watu wanakuwa na kusema vibaya, unajua vibaya kabisa, wanakatisha tamaa, yes.
Wanaokatisha tamaa pia.
Kuna ile, kwa mfano tukisema tulivyoanza, kuna hata ndugu, unakuta hata nyumbani mtu anakushangaa, wewe unaenda kuimba kwaya, yani badala ya shule, badala ya unajua, kwa zile za kukatisha tamaa, yani kati ya vitu vyote ni hivyo.
Mm.
Na unaona kama mbona ni maadili mazuri nimechagua. Lakini changamoto zingine ni za kawaida ambazo watu wengine wanazipata, kwa mfano kukosa nafasi kwa sababu ya maisha. Unajua maisha mara nyingine yanakukamata huku, unakosa kufanya hivi.
Mm.
Na hili nilitumia kama kuomba radhi sana. Kuna watu wengi wananiomba nyimbo, ninawaahidi na ninazifanyia kazi. Ndio maana nikakwambia kiukweli, ukiangalia kwenye simu yangu huku kuna nyimbo karibu 200 ambazo ninapokuwa ninapata melodia na wazo huwa ninahifadhi humu kama voice note na kuziandaa, nasubiri tu nipate muda wa kuandika, sipati. Kwa hiyo inanihuzunisha sana wale watu ambao wananiomba nyimbo nashindwa kuwapatia kwa wakati au nashindwa kabisa.
Ni kitu gani ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako?
Ya, kwenye utume wangu wa uimbaji, kitu ambacho kwa kweli sitokisahau, of course nasema samehe na usahau.
Mm.
Mimi nimesamehe kabisa, lakini nashindwa kusahau. Nilikamatwa ninataka nipige kinanda kwenye parokia yetu, na paroko yetu alikuwa mkali sana.
Mm.
Nataka nianze kujifunza kinanda, nilikuwa mdogo kweli. Kilichonitokea naomba nisikiseme mbele ya kamera, lakini kilinifanya kuanzia siku ile hadi leo sipendi kabisa kinanda. Yaani sipendi, na ndio maana hata sasa sipigi na wala sina mpango wa kujifunza. Lakini ambacho sitokisahau kikiambatana na hicho, nilinyimwa kabisa na kukosa nafasi ya kwenda seminari kwa sababu ya aina ya maisha yangu ya mama na mzee hawakuwa wamefunga ndoa.
Pole sana sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo imagine vitu viwili unavyovipenda vyote unavikosa, alafu kwa wakati huo huo mmoja, si ajabu wiki moja na mtu mmoja, kwa sababu yeye alikuwa paroko ndo in charge na nini.
Mm.
Kwa hiyo nikakatwa, jina langu likakatwa, hakuna kwenda seminari na hakuna kupiga kinanda. Kwa hiyo nina uhakika ina impact sana kwenye muziki wangu. Hata kama ningekuwa kweli sijawa padre, lakini labda nisoma seminari, ungekuta sasa hivi labda niko kwa namna nyingine kwenye muziki.
Yes. Unajionaje miaka 10 ijayo?
Kwa neema za Mwenyezi Mungu nina tamani nione utume huu wa uimbaji uko juu zaidi. Na ndio maana kwa mfano ninajaribu sana kushawishi kwaya yetu, lakini pamoja na wale wengine ambao tunashirikiana kwenye utume huu, kuwahamasisha na kuwawezesha mara nyingine inapohitajika, lakini kuhakikisha watu wanaenda mbio kulingana na kasi ya teknolojia sasa hivi. Mfano sasa hivi unaona teknolojia za CD zishaondoka, sasa hivi watu tunapigana mawe, oh bwana ametoa albamu, hela iko wapi na nini. Lakini kiukweli kwa teknolojia ilivyo sasa hivi hakuna hela kwenye kuuza CD na kadhalika, mnawachapa mawe tu viongozi wenu bure.
Mm.
Ni inabidi tukimbizane kasi sana na teknolojia.
Mm.
Na kuna haja sasa ya kuchukulia hii kazi sio kama utume wa kikawaida kawaida tu, inabidi tuwe serious. Watu wana invest sana sasa hivi kwenye video zao, ndio zinaenda mbali, na video zikienda mbali tufaa vizuri hata kwenye media na social media, ina maana ndio tunahubiri vizuri zaidi. Kwa nadhani endapo ndoto hizi zitakaa sawa na nadhani nitashirikiana na Jugo Media na wadau wengine pia, tuhakikishe kwamba huu utume wa uimbaji unaendelea kuwa na weledi na nguvu zaidi baadaye.
Sawa kabisa.
Mfano nyinyi mnakuwa na issue kama tupate matuzo, tupate namna ya kuboresha, kuwatia moyo watu, sio kushindanisha, lakini kuhakikisha tunatengeneza mazingira ambayo watu yani wanatengeneza ari ya kupanda kila mwaka.
Mm. Una ushauri gani sasa kwa mtu ambaye anafuata nyayo zako?
Niseme tu kwamba kiukweli ninafahamu kuna watu ambao wameniona na wananitia moyo na wengine wanasema nataka kuwa kama wewe, role model wetu, sijui.
Mm.
Lakini mi ushauri wangu kwao tu ni kwamba namba moja, kiukweli wamtumaini Mungu. Wamtumaini Mungu kwa sababu unapofanya kila jambo, sio kila mtu anafurahia na sio kila mtu analisupport.
Na sio kila anaye support na kutabasamu mbele yako anakuwa anamaanisha. Kwa hiyo nadhani Mungu awe ndio namba moja yao. Lakini namba mbili, I said to invest sana kwenye kusoma. Hata mimi bado ninatamani sana kuendelea. Sijamaanisha muende kozi, lakini tupende kujifunza na kukosolewa. Kujifunza na kukosolewa nadhani inakuwa ni siri ya mafanikio sana. Na mwisho kabisa ni kujinyenyekeza really. Mimi binafsi niko very humble sana. Kiona mtu ananiambia hivi, yani mimi sitaki kumwamini. Naamini tu nafanya hivi kwa sifa na utukufu wa Mungu, lakini siamini kama ninaweza kusema eti mimi no. Siwezi.
Basi mpenzi mtazamaji, huyo ni Bwana Zacharia Gerald Lyimo. Kijana mdogo sana, lakini mambo aliyokwisha kuyafanya kwa kweli ni mambo makubwa na hatuna budi kuiga mfano wake. Tukiwa tunaelekea mwisho kabisa wa kipindi chetu, na kabla hatujafunga, tunakuja sasa kwenye ile sehemu ambayo najua watu walikuwa wanaisubiria sana. Tunataka utupe nyimbo zako 10 bora kabisa ambazo unazipenda, haijalishi kama ni za kwako au ni za nani, ila zile ambazo kweli siku haiwezi kupita hujazisikiliza.
Hey, hapa kazi. Kiukweli mimi napenda nyimbo za dini, napenda kwaya Upeo. Na bahati mbaya sina ambazo napenda zaidi sana, ila niseme tu nitataja 10 ambazo kiukweli haipiti siku sijasikiliza miongoni mwake kabisa, yani hata iweje. Na naomba nizitaje bila kuzipa kipaumbele. Ya kwanza, pili, ya tatu ni ipi bora? Hapana. Nitataja. Kwanza, wa kwanza kiukweli napenda sana Wewe ni Mungu wa Bernard Mukasa.
Okay.
Oh, amazing. Mwingine wa pili ni napenda wimbo mmoja ni mpya, wamerekodi kwaya ya chuo cha TIA. Ni kwaya ya Mtakatifu Yuda Tadei ya Uhasibu Arusha.
Pale Uhasibu.
Ni utunzi wake Mwalimu Mlingi. Unaitwa Jina Lako La Dumu Milele. Lakini mwingine kuna wimbo wa Mwalimu Marehemu Siote unaitwa Milele Msifuni. Milele milele msifuni Bwana.
Sauti ya nne wanaanzaga pale na nani?
Yeah, naupenda sana ule wimbo hakika.
Safi sana.
Lakini wanne napenda Apewe Sifa. Well, nisiwaambie kwangu, lakini huwa naupenda sana na nakumbuka mapito yote. Ile part ndio the favorite.
Okay, safi.
Lakini napenda pia Mimina Neema. Kwa kweli haijawahi kupita siku sijawahi kusikiliza, haijawahi kupita. Lakini napenda sana wimbo wa Mwalimu Bernard Mukasa mwingine unaitwa Mahangaiko. Nadhani wamerekodi ni kwaya ya Uyole Mbeya, sikumbuki wa gani.
Nisha kusikia hata nyie mnauimba pia.
Mahangaiko yakizidi.
Yeah.
Yes, ule ninautumia sana, yani sana, yani hata si ajabu nitapotoka hapa nitatumia kidogo. Ni kama sala. Lakini mwingine napenda wimbo unaitwa Ukuu wa Mungu. Huu tumeurekodi kwenye album ya Pasaka ambayo tutaitoa mwakani. Audio ishatoka. Njooni tushuhudieni ukuu.
Okay.
Tutawapa release ya video mwakani wa Mwalimu Jisu. Naupenda sana. Lakini napenda wimbo mwingine wa Mwalimu Jisu unaitwa Makao Yetu. Huo namba 8.
Okay.
Lakini namba 9 napenda Moyo Wangu, Mwalimu Limila, Mungu amlaze mahali pema jamaa wangu.
Okay.
Tuna miss sana na tunakumbuka wimbo. Yaani ule wimbo nilikuwa naupenda sana sana.
Umetamba sana.
Yeah. Na nakumbuka tulipata bahati ya kusikiliza kabla hajautoa, nimwambie wimbo utafika mbali sana, akawa ananicheka tu. Lakini wimbo mwingine wa mwisho wa 10 sasa, Atukuzwe Mungu wa Mwalimu Kalo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki.
Safi sana.
Yeah, ninapenda sana hizo. Kuna nyingi lakini nikisema 10 ambazo haraka haraka ningezitaja ni hizo, ila nina napenda nyingi sana. Ili listi itimie walau ungeniambia 100 nikakwambia.
Ungeweza kuzitaja 100?
Kabisa. Kabisa.
Basi tunakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Jugo Media kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi chetu hiki, lakini zaidi kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya jamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Kama tulivyokutambulisha hapo awali, leo tulikuwa na ZACHARIA GERALD, huyu ambaye pia ni mwalimu wa kwaya, ni mtunzi pia wa nyimbo mbalimbali, na pia ni wanasema mfia nyimbo, tuseme mfia nyimbo, tunaweza kusema mfia dini, lakini pia ni mtiribu.
Mtiri mdau.
Kwa hiyo tulikuwa naye hapa kuweza kujadili mambo kadha wa kadha kuhusu maisha yake kama mwanamuziki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Gores, na naendelea kukusihi pia uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya jamii mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe ili pale basi tunapoweka video zetu mpya uweze kuzipata. Mpaka wakati mwingine, nikushukuru sana brother kwa kuungana pamoja nasi.
Asante sana. Nashukuru sana.
Kwa heri sana, tukutane tena wakati mwingine.
Nashukuru sana.